Yani kakaimishwa na Mo, yani aongoze on behalf of nini? Of Mo Dewji, Mohamed Dewji. Kwa hiyo yeye kutokana na shughuli zake zilimbana, kashaka misimu minne, kaona sasa kwa sababu timu ishanyoka, basi hapa nimweke try again ili aweze kufanya nini? Kunishikia. Sasa kama mtu alimshikia yeye mwenyewe try again, kaamua amrudishie yule aliyomshikia, aliyempa kitu amshikie. Hivi ubaya uko wapi? Umeelewa? Na mujibu wa katiba ya Simba, katiba ya Simba ndio inayozungumza kwamba mwenyekiti wa bodi anatoka kwenye upande wa asilimia 49. Na asilimia 49 ni za nani? Si za Mo. Sasa kama mwenyewe karudi anashika kwenye upande wake wa asilimia 49, Mangungu yeye wa 51 inamhusu nini? Yaani huku ni kutapatapa na kutaka kuwasababisha watu wawe katika contradiction.
Naam, bana mtazamaji wa Sportmax, ni wakati mwingine mzuri ambao tunaendelea kuzungumza stori za michezo na wadau mbalimbali. Niko na GB 64. Inawezekana hujamsikia muda mrefu kwenye siku za hivi karibuni, mambo yamezungumzwa mengi, majambo ni mengi. Bana GB, tuko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda kabisa.
Kwenye mengi ambayo ulikuwa unazungumza siku za nyuma ni kama yameanza kutokea sasa. Kipi ambacho unaweza kukizungumza? Ulipigania sana baadhi ya watu wakae pembeni, wameshakaa pembeni, bosi amesharejea kwenye club.
Hichi ndo kilikuwa kilio chetu kikubwa. Sawa eh? Hichi ndo kilikuwa kilio chetu kikubwa, na kama tunavyofahamu historia ya Mo Dewji wakati uko Simba, wakati tunaanza mchakato misimu minne ile, yeye wakati ndo yuko bingwa. Simba imefanya mambo mazuri. Kwanza kupitia sajili bora zilizokuwa zinafanyika. Hebu angalia sajili ya Chama wakati uko Mo, angalia sajili ya Kagere, angalia sajili ya Luis Miquissone, angalia sajili ya Onyango, angalia sajili ya Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Aishi Manula, angalia sajili za Mzamiru Yassin, angalia sajili za Shiza Ramadhani Kichuya, Mo Ibrahim Banka. Yani sajili unaziona kabisa hizi ni sajili ambazo kina Kayata. Yani sajili ambazo unaziona kabisa zinakuja ndani ya Simba, zinapotoka zimefanya vizuri, zilipokuja ndani ya Simba zilifanya vizuri, tukachukua mataji manne ya ligi, mataji manne ya FA na tukachukua ngao za hisani zote. Na timu pale pale ndo ikaanza kufanya vizuri, ikatoka nafasi ya 104 mpaka tunakuja kufikia nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5. Kwa hiyo hii moja kwa moja unaona kabisa kwamba wakati Mo yuko ndani ya bodi ya Simba, umeiona Simba ilikuwa Simba aina gani? Simba ilikuwa inatisha. Hakuna mtu, timu yoyote barani Afrika ambayo ilikuwa inakuja kucheza na Simba ikae Peacock Hotel. Zote zilikuwa zinakaa mapolini huko zinajificha. National Rally amekufa mara mbili. Umeelewa eh? Wakati wanakutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo hii moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ilikuwa timu ya aina gani wakati Mo upo. Utawala ulikuwa bora, mashabiki tulikuwa bora, hata aina ya wachezaji wanaoletwa ndani ya Simba walikuwa bora. Hata benchi la ufundi vile vile lilikuwa bora. Kwa hiyo utendaji mzima ulikuwa bora, uongozi ulikuwa na transparent and accountability, ulikuwa na good coordination, ulikuwa na good planning na ulikuwa na good forecasting. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Mo amerudi ndani ya Simba. Sasa wale wanaotapatapa, ukiona watu wanatapatapa, tafsiri yake wanajua nini kinachoenda kutokea sawa kwenye ligi ya msimu huu.
Wewe unatamani nini sasa kuzungumza? Mwenyekiti leo asubuhi amesema ukienda kikatiba hakuna kipengele kinachomruhusu mwekezaji kumteua mwenyekiti wa bodi bila kukaa kikao cha bodi na wajumbe wa bodi ndio wampigie kura upatikanaji wake. Ni kama hajakubaliana na hiki ambacho kimefanyika.
Mimi ninachoangalia hivi, kwa mfano mimi nimekuja nasafiri, nimekuja wewe ni swaiba wangu au mdogo wangu, nakwambia bwana, huyu mke wangu naomba akae nyumbani kwako, mimi ninatoka nina safari za nini, niangalizie mke wangu. Nimerudi nakuja kumchukua mke wangu, kuna haja niitisha kikao? Try again pale sio kwamba alichaguliwa, try again aliyekwa na Mo. Umeelewa? Yaani kakaimishwa na Mo. Yaani aongoze on behalf of nini? Of Mo Dewji, Mohamed Dewji. Kwa hiyo yeye kutokana na shughuli zake zilimbana, kashaka misimu minne, kaona sasa kwa sababu timu ishanyoka, basi hapa nimweke try again ili aweze kufanya nini? Kunishikia. Sasa kama mtu alimshikia yeye mwenyewe try again, kaamua amrudishie yule aliyomshikia, aliyempa kitu amshikie. Hivi ubaya uko wapi? Umeelewa? Na mujibu wa katiba ya Simba, katiba ya Simba ndio inayozungumza kwamba mwenyekiti wa bodi anatoka kwenye upande wa asilimia 49. Na asilimia 49 ni za nani? Si za Mo. Sasa kama mwenyewe karudi anashika kwenye upande wake wa asilimia 49, Mangungu yeye wa 51 inamhusu nini? Yaani huku ni kutapatapa na kutaka kuwasababisha watu wawe katika contradiction, tuweze kumchukia nani? Bosi wetu. Hivyo usimwamini mtu ambaye anayekupa hela. Yaani mfano mimi baba mwenye nyumba naacha hela ya kula nyumbani, alafu hivyo watoto wangu tu wanidharau mimi.
Umeelewa? Wasiniamini mimi, yani ninaacha hela ndani ya nini, ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hao wote kina CP, sio kina nani, kina Mangungu, wote posho zote wanategemea mpaka hela za Mo zije ndio wapate kufanya nini, wapate kula. Alafu kingine vile vile, yani kuna vitu unaona kabisa kwa kutumia akili ya kawaida kwamba kuna migongano inayotakiwa ilete Simba isiwe katika hali ya utulivu. Yaani kinachotafutwa hapa kwamba Simba alichukua mara nne, kwamba na Yanga nao anachukua mara nne. Ndio maana hii yote ni mikakati ya kuihujumu timu yetu. Lakini wana Simba, naomba mstuke na tuwe makini juu ya hili. Tusije tukamsikiliza mtu yoyote, tumsikilize bosi anaongea nini. Bosi jana ameshazungumza kwamba nahitaji nini? Nahitaji solidarity, nahitaji umoja wa Simba urudi. Yaani slogan yetu ya Simba nguvu moja inatakiwa ifanye nini? Inatakiwa irudi. Na ameelezea kila kitu. Kwanza kupitia boss Mo, hivi kati ya Mo na Mangungu nani alipaswa kufungulia ukomo wa wanachama ule ili wanachama wapya waingie? Mangungu, si ndio? Kwa nini yeye amekaa takriban kuanzia msimu wa 16 mpaka msimu mwenyekiti wa Simba yoyote hakuna aliyefungulia ukomo wa wanachama, kwamba wanachama tusajiliwe wanachama wapya tangia 16 17 hakuna mwanachama mpya wa Simba alofunguliwa. Lakini kupitia Mo jana kukaa tu kwenye kiti tayari ameshasema kwamba nitaruhusu wanachama wapya waingie na nitawauzia hisa ili waweze kufanya nini? Nitafungulia soko la hisa ili waweze kununua hisa na wamiliki nini? Wamiliki timu yao. Huyu ni Mo. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tuna imani na Mo, hatuna imani na mtu mwingine yoyote. Kwa sababu huyu Mangungu misimu mitatu alikuwepo ndani ya Simba. Kwani huyu Try Again aliteuliwa na nani mpaka yeye akawa anafanya naye kazi? Kwa nini asigome kufanya kazi na Try Again? Umeelewa? Kwa sababu Try Again si aliteuliwa pale na Mo. Kwa nini kipindi kile kile alitakiwa yeye amkatae Mo, amkatae nani? Amkatae Try Again, kwamba hatuwezi kukaa na Try Again kwa sababu tunahitaji apigwe nini? Upande wetu ndo atoke nini? Atoke mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti wa bodi. Kwa nini asizungumze kipindi kile, azungumze sasa hivi? Ina maana huyu kashaona Simba inaelekea kwenye utulivu. Yeye anachotaka ile hali ya kutokuwa na utulivu iendelee ndani ya Simba ili zile azma zao sawa na mambo yao yaendelee kufanya nini? Yaendelee kutenda kazi. Kwa sababu mimi what I know, huyu mwamba yeye alikuwa ni Pan Africa. Umeelewa eh? Ni Pan Africa, na mimi mpaka sasa hivi katika upelelezi wangu sijajua Bwana Mangungu yeye alitokea tawi gani la Simba. Try Again yeye tunajua alitokea tawi gani. Kina Mkwabi wote matawi yao yanajulikana. Kina Nyange Kaburu matawi yao yanajulikana. Tawi la Mangungu ni tawi gani? Huyu alikuwa ni Pan Africa, na Pan Africa origin yake tunajua imetokea wapi? Imetokea kwenye ubavu wa Yanga. Na kama Pani imekufa manake hawa watu wa Yanga, watu wa Pani wanatakiwa warudi Yanga. Hakuna mtu wa Simba. Simba iliyotokea ubavuni mwa Simba ni Red Star, Red, ni Nyota Nyekundu, ambao tuliona kina Bamchawi baada ya Nyota Nyekundu kufa, Bamchawi alirudi Simba. Sasa huyu yeye kama ametokea Pan Africa, Pani imekufa, anatakiwa arudi wapi? Sasa anatakiwa arudi Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mwana Yanga, hakuna mtu yeyote mwenye asili ya Pani ambaye ni Simba. Mtu mwenye asili ya Pani yeye ni Yanga, na mtu wa Yanga hawezi kuitakia mema Simba. Lengo lao yatimie. Uongozi huu ndio uliosababisha mpaka leo sisi hatuna kauli huku. Ukiongea unaambiwa tabu lele wa. Tumefungwa goli 5 miaka 55 Simba haijawahi kufungwa goli 5 na Yanga. Chini ya uongozi huu ndo tunafungwa goli 5. Sasa nyinyi wana Simba eti mnakaa mnamsikiliza mtu kama huyu. Hapa kikubwa tunachotakiwa sisi tumwamini bosi wetu. Anaweza kufanya naye kazi afanye, hawezi kufanya naye kazi. Mkutano wa Jumamosi utaenda utaamua. Tujitokeze kwa wingi mkutano wa Jumamosi ili tuweze kufanya nini? Tuweze kufanya maamuzi magumu.
Najiandaa kuwa na kauli moja kwenye huo mkutano kwa sababu nilikuwa nasoma posti ya afisa habari wenu hapa Ahmed Ally ameandika jana tumepokea taarifa mbili kubwa na muhimu ndani ya klabu. Kila mmoja anajua amepokeaje taarifa hizo, iwe furaha au huzuni, lakini taarifa mbili za jana ni kwa maslahi ya ustawi wa klabu yetu ya Simba. Nichukue nafasi hii kuwaomba wana Simba tuungane na kuwa kitu kimoja, tuache malumbano na kurudi katika misingi yetu ya nguvu moja. Sisi sote ni Simba na lengo letu ni kuona Simba inafanya vizuri. Tutegemeeni mkutano ambao unaweza ukaibua kauli moja kwa wana Simba.
Kwa hiyo hiyo aliongea Ahmed Ally ni jana, alikuwa yuko sahihi. Sasa leo akaongea leo. Sasa huyu Mangungu alichoongea kile kinaleta umoja au kinaleta mgonganyiko? Ina maana Mangungu ndo hataki Simba iwe na umoja. Ahmed Ally yuko sahihi. Turudi kwenye umoja wetu. Hata bosi alivyoongea jana ndio hivyo hivyo. Yeye anatoa ushirikiano. Lakini je, kwa kauli ya Mangungu aliyoitoa leo wakati anahojiwa na nani? Na ITV, ni kauli ambayo inaweza ikaleta umoja ndani ya Simba? Maana yake wanambagua nani? Wanambagua bosi. Na tukumbuke jamani, wanachama na mashabiki wa Simba, tukumbuke Simba ilikuwa na hali gani msimu wa 13 14. Tumeburuzwa sana wakati Yanga anachukua mara tatu. Umeelewa? Azam alichukua mara moja.
Alafu akachukua tena Yanga mara moja, ikawa mara tano. Miaka 5 tumekaa bila ya kuchukua ubingwa nini? Ubingwa wa ligi. Na hata mashindano ya kimataifa tulishindwa kwenda hata shirikisho. Matokeo yake wachezaji wakawa wanatukimbia. Kesi anaondoka Simba anakwenda Yanga. Anahojiwa anasema anaonyesha ndege. Anataka kupanda nini? Ndege. Tukawa tunaitwa wa matopeni. Umeelewa? Sasa leo anakuja Mo anarudisha ile hali ya Simba. Sasa hivi kimataifa tunaogopeka. Sasa hivi tumechukua makombe manne. Alafu leo tunakaa eti tumdharau Mo, tumwangalie kina Mangungu. Mangungu wao yeye alikuwa wapi kipindi hicho? Umeelewa? Alikuwa wapi wakati Simba inaombaomba? Au wao mabosi anaotaka kuwaleta? Umeelewa bwana? Ambao yeye anataka kumtoa Mo alete mabosi mengine. Hawa mabosi walikuwa wapi wakati timu ina aso hii? Msimu wa 15 kurudi chini, msimu wa 2015 kurudi chini. Simba hatuna kitu. Wao walikuwa wapi? Walikuwa hawajui kama kuna kitu kinachoitwa uwekezaji. Si wafanya biashara hawajui kama kuna kitu kinachoitwa nini? Trade liberalization. Hawajui kuna kitu kinachoitwa privatization. Kwa nini wasubiri mpaka Mo aje ai brand team? Na Mo alishaongea, I'm going to brand team na ni Simba Sports Club within 5 years so as to compete with other big club barani Afrika. Na kauli hii imetimia. Yaani baada ya kuona Simba sasa iko katika quality, katika upambanaji kiafrika, inaogopeka, inajulikana. Wao ndo tayari wana mikataba mikubwa, tunaingia. Wao ndo wanaingia sasa hivi, wanahitaji nini? Wanahitaji kuimiliki Simba. Kwani huko kipindi cha nyuma ilikuwa wapi? Simba ilikuwa hata bei ya jezi hatujui. Umeelewa? Yaani jezi ile kununua jezi 10,000 hainunuliki. Simba sasa hivi jezi inanunuliwa 40,000, 45,000. Hii yote kwa sababu Mo ameibrand team na team sasa hivi imekuwa branded. Ndio maana unakuta mikataba yote inafanya nini, inaingia. Sasa tukija kumdharau Mo, maana yake ni sawa sawa na mtoto aliyemdharau baba yake. Laana itatukumba. Kwa hiyo wana Simba tukumbuke fadhila za Mo. Kama kuna marekebisho yoyote, tusubiri mkutano mkuu, tutakuja tutarekebisha. Lakini kwa hapa anatakiwa tuache. Hawa sasa hivi wako katika sakaratul mauti. Mwanadamu akiwa katika sakaratul mauti huwa anaongea mambo mengi. Anamuomba Mungu, we Mungu niachie, usije ukanitoa roho, mtulize malaika wako nani wa mtoa roho Israeli, aniache asitoe roho yangu ili niweze kutubu. Nataka nisali nikujue wewe Mungu wangu. Kila kitu anaongea yeye kwa sababu anajua hapa mwisho wangu ushafanya nini. This is the end of mode of my life within this world. Ndio wao walivyo sasa hivi. Washajua kabisa kwamba wanachama wa Simba hawataki, wanatakiwa watoke. Sasa wanataka kuvuruga, na ndio maana wanaongea mambo mengi sasa hivi, wanajifanya kama wako na sisi, wanatetea maslahi yetu, lakini hapa hawatetei maslahi yetu, hawa wanatubomoa. Miaka 3 waliokaa inatosha. Walikuwa wapi? Kwa nini hawakuongea haya yote mpaka timu inapotea inafikia huku ilipofikia? Tunachukua maamuzi magumu, wao ndo wanaanza kuongea vitu vya msingi. Kwa hiyo sisi tutarekebisha wenyewe kama wanachama katika mkutano mkuu unaokuja, tutaongea hilo swala kwamba mwenyekiti wa bodi anatakiwa atoke huku, kirekebishwe kipengele kwenye katiba. Kwa sasa uwezi, kwa sababu tayari kipengele kipo ndani ya katiba kwamba mwenyekiti wa bodi anatoka upande wa asilimia 49, sio kwenye 51. Kwa hiyo asituchanganyie habari. Sisi tunachohitaji timu yetu irudi katika mustakabali ule ule kama tulivyokuwa huko nyuma. Asante sana.